Siamini kwamba Waislamu ni mashetani. Yesu alikaa hapa duniani, alikaa na malaya. Yesu ashabusiwa na malaya, na sitakuja kubishana na kiongozi yoyote wa dini yoyote. Sijawahi kumuongelea mtu yoyote, mchungaji yoyote, shehe yoyote, kiongozi yoyote wa dini. Yaani sisi tunataka tumzidi Mungu, unajua. Tunasali sana yani kuliko hata Mungu mwenyewe. Unajua Mungu anasema alifanya kazi siku 6. Siku ya 7 akapumzika. Sasa na lazima sisi pia tuwe na muda wa kufanya. Kama Mungu alifanya kazi siku 6, yani kwenye wiki akafanya kazi siku 6. Inakuwaje wewe unayemwamini Mungu unataka kufanya kazi mwaka mzima upumziki? Unaona? Kwa hiyo ni lazima Mungu na kazi. Tufanye kazi na Mungu. Sasa tusikuwa tunaabudu tu muda wote, maana yake hatutaweza kuishi. Ndio maana unakuta watu wengi wa staili wana maisha magumu sana, kwa sababu hawana muda wa kufanya kazi, wanataka kusali muda wote, wakiamini kwamba kwenye kusali pata wanapata kila kitu. Huwezi ukapata kila kitu. Israeli ilivyopigwa na Gaza haikurudisha maombi, ilirudisha drone. Gaza ikachakaa. Lazima katika maisha kuwe na vitu hivi viwili, roho na mwili. Sasa wewe umemzidi nini Israeli? Pale ndo mambo kila kitu. Masihi kashuka pale. Yesu kashuka pale. Wakina Ibrahimu ndo mitaa yao, kila kitu kiko pale. Wewe unamzidi nini Yesu? Unaizidi nini Israeli? Sasa Israeli imefanikiwa mwilini, imefanikiwa na rohoni. Sasa sisi tunataka tufanikiwe peke yetu rohoni. Mwilini hatuna. Tunasali sana, muda kazi hatutaki kufanya. Mungu huyo huyo anasema asiyefanya kazi na asile. Hatuna muda wa kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo niliona kwamba ni lazima tupate muda wa kufanya kazi ili tuepukane sasa na lawama, kwa sababu watu wana maisha magumu, wanataka tu kusali muda wote, kazi hawataki. Kwa hiyo kila kitu kina balance. Mhubiri 3:1 anasema kila jambo lina wakati wake. Lazima kuna wakati wa kufanya kazi na kuna wakati wa kusali.
Kuna manabii wengine mimi nilikufa nikafufuka nikawa nabii na nikisha kufufua watu. Hiyo miujiza ipo kweli zama hivi za hivi sasa?
Zama za hivi sasa hapana. Sijapata kusikia na kuona
So kinachofanyika ni nini kwa watu ambao wanasema hivyo?
kwamba alikufa afa akafufuka. Sasa najua tupo kwenye nyakati za mwisho. Unajua uzuri dini zote zimeeleza wazi, tupo kwenye nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho mtaona vitu vingi sana. Vitaibuka vitu vingi sana. Ya, kwa hiyo lazima tu watu watambue tupo kwenye nyakati za mwisho, kwa hiyo wajiandae. Na Biblia imeruhusu kutuchunguza, kutujaribu, kututesti kwamba huyu ni Mungu au ni usanii. Maandiko yanasema zijaribuni hizo roho ili mtambue zinatoka kwangu au la. Yeah, so lazima kuwe na vitu vyote yani.
Sawa, vizuri. Na nataka kujua kwako wewe kama mtumishi wa Mungu na nini. Sometimes ulikuwa unafanya clip ukitoa nanili mahubiri kwa watu and then ukawa unatumia baadhi ya maandiko ya dini ya Kiislamu, right? Sijui ilikuwaje ukawa umeacha hiyo kitu.
No, naendeleza. Naifanya ile. Naifanya na watu wanapenda sana. Na watu wanajifunza sana. Mimi siamini katika chuki, mimi naamini katika upendo. Yeah. Naamini katika upendo. Unajua mtu aliyetoka Tanzania kwenda nje ya Tanzania na mtu ambaye hajawahi kutoka Tanzania, hawa ni watu wawili tofauti katika mtazamo na ule uelewa ule. Kwa mtu ambaye amesoma dini mbili pia ana uelewa tofauti na ana mtazamo tofauti. Sasa mimi naamini katika dini, naamini katika upendo sana, siamini katika chuki. Siamini kwamba Waislamu ni mashetani. Naamini wale ni watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu wao, wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye paswa kufuatwa na mwongozo na kadhalika, si ndio? So nikichukua kitu kutoka kule, nikichukua na huko nikakiunganisha kwa lengo la kufundisha mtu, kwangu mimi sioni kama ni kitu dhambi. Yeah. No, mimi sichafui dini ya mtu. Na hakuna kitabu chochote katika dini kinachonizuia mimi nisiongee maneno ya Mwenyezi Mungu. Yale ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sio maneno ya mtu. Hakuna kiongozi yote wa dini anaweza kuniambia acha kuongea Qur'ani. Sasa kuna kitu kimoja natakiwa uelewe. Mimi sio Muislamu, sasa hivi ni Mkristo. Alafu nikaongea Uislamu. Wewe si utakuwa ufurahie, si ndio? Kwamba jamaa bwana hana chuki kumbe na Uislamu, si ndio? Mimi namtaja Muhammad kwenye kanisa, si ndio? Sio sema jamaa bwana namtaja Muhammad kwenye kanisa bwana, unaona bwana? Safi. Hutakiwi kunipinga, ukinipinga una shida zako binafsi. Yeah. Kwa hiyo
Wao walisema kwamba kwa nini unatumia kuvuta watu, unatumia labda kuwaita watu Kwa sababu ya kutumia dini ya Kiislamu, kutumia maandiko ya Kiislamu. Akasema kwamba sisi hatutaki kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu asome kitabu chake. Hiyo ndio situation ambayo ilikuwepo. Ni kweli walikufuata na kukwambia kwamba iko kitu bwana acha, na ukawa umekubali kusema mimi nitaacha?
Niliona kwenye social media wahubiri wengi wa Kiislamu wakinishambulia katika staili kama hizo kwamba usitumie Qur'ani na nini. Kile sio kitabu cha mtu. Qur'an inasema wal Qur'anil Hakim ala siratul mustaqim. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichotakasika, kitabu kitukufu cha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kitabu cha shehe, sio kitabu cha imamu, sio kitabu cha mufti, sio kitabu, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sijui unanielewa vizuri. Ni kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Mtu yoyote yule ambaye anatamani kukisoma anatakiwa kukisoma. Wewe kama ni Muislamu, ni shekhe, unamzuia mtu asiyekuwa Muislamu asisome, unamnyima knowledge. Ukimnyima knowledge atakipendaje sasa? Huoni watu wanakitukana kina majini hivi, kitabu cha shetani. Sasa anapatikana mtu wa kukisoma kwa nia njema kwamba iko hivi, Mungu ni mzuri, si ndio? Muhammad hivi, iko hivi. Wewe unaibuka unasema hapana, haiwezekani. Hapana, ni vitu tu vya mtu binafsi. Unajua mtu akiamua kukuchukia na kuchukia tu kwa lengo lake na kwa makusudi yake.
Point huwa zinasema vipi kwa watu waamini dini ya Kiislamu unapotumia Qur'ani katika madhaburi yako?
Mimi Waislamu wengi sana, sio wote, lakini wengi sana wananipenda. Wananipenda kwa sababu moja, kwa sababu hakuna clip yangu yoyote ama video yangu yoyote ambayo mimi nimeshawahi kuutukana Uislamu au kuukashifu Uislamu au kuubeza Uislamu kwa namna moja ama nyingine. Sasa mtu ambaye hana chuki unamchukiaje? Lazima watu wanakukubali tu, kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana kauli yake moja huwa anasema annasi shahidullah, kwamba watu ni mashahidi wa Mungu. Kwa hiyo ukifanya mambo mazuri watu wanaona huyu anafanya mazuri, ukifanya mabaya watu wanakuona huyu anafanya mabaya. So watu wengi wanaona kwamba mimi si hamna kitu kibaya ambacho nakifanya. Hili ni taifa huru, kila mmoja ana haki kuzungumza, mradi ujibu uvunji katiba ya nchi, ukashifu imani ya mtu, ukashifu dhehebu la mtu, unazungumza upendo, mambo yanakwenda. Yeah.
Sawa, vizuri. Hapo hapo Waislamu wengi wanapenda unachokifanya. Ina maana baadhi ya waumini wa dini ya Kikristo ambao wanakandamiza dini ya Kiislamu katika madhaburi yao huwa wanakosea, kwa sababu Mungu hajatangaza vita kwa waumini wake ama kwa waja wake.
Brother, dini yoyote au kiongozi yoyote wa dini anayefundisha chuki kwa waumini wake, huyo sio kiongozi wa dini. Yesu alikaa hapa duniani, alikaa na malaya. Yesu ashabusiwa na malaya. Yesu ashakaa na walevi. Yesu ashakaa na watu wabaya. Maandiko anasema walimkuta Yesu anakula na kunywa na wenye dhambi. Anakula anakunywa na wenye dhambi meza moja. Mafarisayo walipomkuta wakaanza kumshambulia. Akawaambia sikuja kwa wenye haki bali wenye dhambi. Hakuna mtu unaweza kumbadilisha kwa kumtukana. Ili mtu umbadilishe lazima umsogelee karibu kwa lugha nzuri, ndio kwanza atakusikiliza. Utakachomwambia ataelewa kwa sababu umekuja kwa lugha nzuri. Sasa unanitukana, unanikashifu. Kwa hiyo mimi natoa tarai kwa viongozi wa dini ya Kikristo, tuache chuki kwa dini nyingine, tuhubiri upendo, na ndio kazi Yesu aliyoileta hapa duniani. Wewe utamzidi nini Yesu? Yesu anakaa na malaya, askofu anaweza kukaa na malaya, nabii anaweza kukaa na malaya, walevi, watu wasiofaa, Yesu anakaa nao. Ndio kiongozi wetu huyu. Sisi ndio tunamfuata Kristo. Lazima tuishi maisha yake ambayo aliyaishi hapa duniani. Mambo aliyoyatenda na sisi tuyafanye. Sasa sisi tukiwatenga watu, hatuwataki, tunawa ignore, si ndio? Tunakandamiza, tunawatukana watu wengine wa imani nyingine. Hakuna mtu anayebadilika kwa kutukanwa. Mtu yeyote anayebadilika anabadilika kwa sababu kuna upendo. Na Yesu anasema nawaachia amri hii moja, pendaneni. So upendo ndio kila kitu, brother. Mimi sijawahi kwanza kubishana naye. Hilo kwanza tuliweke sawa. Sijawahi kufanyaje? Sijawahi kubishana naye yeye. Na kiongozi yoyote wa dini sijawahi kubishana naye, wa Kiislamu, wa Kikristo.
Na sitakuja kubishana na kiongozi yoyote wa dini yoyote. Kwa sababu hii moja, mimi nilivyoitwa sijaitwa kubishana. Unajua brother, mimi nafuatiliwa na watu wenye rika zote, unajua
Una kijiji wenyewe nakuita mchungaji kijana.
na kijiji, si ndio? Kwa hiyo watu wanaonifuatilia hawajanifuatilia mimi kwa njia ya kubishana. Kila mtu ana wito wake brother. Na anayebishana pia usimzuie asibishane. Mimi nataka mtu anizungumze, aniongelee mimi, sitaki mimi kumuongelea yeye. Yaani mimi niko hivyo. Wewe ukitaka kumuongelea IPM niongelee, weka picha yangu hapa, jiweke na wewe. Of course utaenda tu mjini, si unajua? Kila mtu ana neema yake. Yaani wewe hata usiponiongelea, ukiweka tu picha yangu na yako utaenda mjini. Kwa hiyo mimi huwa sipendi, sijawahi kumuongelea mtu yoyote, mchungaji yoyote, shehe yoyote, kiongozi yoyote wa dini, kwa sababu mimi sio wito wangu kumuongelea mtu. Wito wangu mimi ni kufanya kile ambacho Mungu amefanyaje, amenituma nifanye. Kwa hiyo masuala ya kuweka sijui tukae mdahalo, sijui tuanze kubishana, Yesu ni Mungu sio Mungu, Yesu sijui ni mtume sio mtume, unajua vile hivyo vitu mimi nilishaga vikataa toka zamani. Ni wako watu wengi sana ambao walinitafuta kwa staili hizo. Na nikazikataa na naendelea kuzikataa, na hamna siku utaniona kwenye kibaraza tunakaa tunabishana dini. Huyu nakataa kwa sababu ni uchonganishi.
Kwa nini huwa unakataa?
Uchonganishi tu, hakuna kingine. Mbona watu wananielewa, tunazungumza vizuri, watu wananielewa. Ni uchonganishi tu. Leo hii mimi kuna watu wananifuatilia, Waislamu wananifuatilia. Na message hapo hata 3000 naweza nikakuonesha za Waislamu wanakuambia, bwana mimi ni Muislamu lakini nakukubali. Hata kwenye comment, unaenda kwenye social media zangu utaona watu wana flow pale. Mimi ni Muislamu lakini nakukubali bro. Leo hii nimwambie Muhammad shetani, atanichukuliaje? Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ananifuatilia, si ndio? Labda mheshimiwa rais labda naye ananifuatilia. You never know. Si ndio? Labda mkuu wa majeshi ananifuatilia, labda wao ni Waislamu. Leo hii wakiniona tena nasema Allah sio Mungu, Allah ni shetani, watanichukuliaje mimi IPM? Kwa hiyo yale mabishano ya dini ni kashfa, na ili unielewe ni kashfa, wewe fuatilia hiyo midaharo ya watu waliowahi kuyafanya, alafu utakuja kuniambia nini ambacho wao wanakiongea. Wanakashifiana tu, iko hivi iko hivi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi IPM haisound. Haisound kwa hekima Mwenyezi Mungu alionipa ya kubishana katika mambo ya dini, no. Ndazungumza kile ambacho nakizungumza, wako watu wangu au kundi litakalonielewa, tatosha. Kulikoni kuanza kukashifu dini nyingine. Mimi sitaki kutukana dini nyingine. Niko hivyo. Kwa sababu nikitukana dini nyingine, kwanza nikitukana Uislamu namtukana labda baba yangu, namtukana mama yangu, namtukana baba mdogo wangu, namtukana kaka yangu, namtukana rais, namtukana waziri mkuu. Sasa kwa nini? Kiongozi wa dini bro ni mtu anayeunganisha watu, sio anayetawanyisha watu. Narudia tena, kiongozi wa dini ni mtu anayefanyaje? Anayewaunganisha watu, sio anayewatawanisha watu. Sasa mimi sitaki kuwa kwenye kundi la kiongozi wa dini anayetawanyisha watu. Tutolee mfano mdogo. Mwezi uliopita mkuu wa kamishna magereza alikuja kunisalimia, si ndio? Kamishna magereza Tanzania nzima alikuja kunisalimia. Kamishna magereza ni Muislamu, Ramadhani. Kwa nini alikuja kunisalimia? Kama angekuwa amepata clip yangu nasema Muhammad sio mtume ni shetani, au Allah sio Mungu ni ibilisi, angekuja kunisalimia? Asingekuja kunisalimia. Kwa hiyo usipoteze, usilete taharuki katika jamii. Usitengeneze chuki ambayo haina sababu yoyote. Ukiishi kwa amani, ukahubiri upendo, brother, maisha yataenda tu. Yeah.
Sawa. So unachokifanya ni watu wamjue Mwenyezi Mungu. Kama utakuwa Muislamu, utakuwa Mkristo, lakini just stay katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Upendo ndo kila kitu brother. Ukihubiri dini yako bila upendo hakuna kitu. Na hakuna mtu yeyote aliyefaidika kwa chuki au kuzungumza vita, si unajua mapambano, matusi, kashfa na kadhalika. Hakuna. Dini zote ni upendo, ila tuliozipokea ndo shida. Miaka 160 Katoliki ndo imeingia Tanzania, unafahamu hilo?
Miaka 100?
Miaka 160 ndo Katoliki umeingia Tanzania. Dini zimekuja juzi tu hizi. Lakini tumezivaa mpaka wewe leo hii siwezi kukuzika. Ukiwa Mkatoliki ukatoka ukawa Mruteri, Mruteri anasema wako watu tunapata hizo kesi. Mtu ameshindwa kuja harusini kisa yeye alikuwa ni Mruteri katoka kwenye Ukatoliki. Wamemtenga, sio ndugu. So Vitu kama hivi lazima tuangalie sisi kama viongozi wa dini, namna gani ambavyo tunawaongoza watu wetu, namna gani ambavyo tunafikisha, tuna deliver message zetu kwa watu tunaowaongoza ili kutengeneza upendo badala ya kuwatawanisha, tunawaweka sehemu moja ya.
Sawa, vizuri. Niambie kuhusu kitu kimoja hapo hapo. Umesema kwamba ni ya watu wa karibu na Mungu. Speak about nyinyi viongozi wa dini. Ni kweli watu wachungaji wanamuona Mungu, baadhi wanajua na Mungu na kumuona Mungu, kwa sababu tumeona wachungaji wengi wakisema hivi baadhi yao.
Ni swala dogo, sema tu ni hivyo, tupo kwenye kizazi jeuri.
Swala dogo kivipi?
Mwanadamu kumuona Mungu au kuzungumza na Mungu ni swala dogo kabisa mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mbona Yesu alikuja duniani watu wakamuona? Yaani ugumu unatoka wapi hapo?
Ushakuonana na Mungu, kuongea na Mungu?
Nishai kuongea naye na naendelea kuongea naye kwenye sala.
Kwenye through sala ukiwa unamuomba.
Yaani mtu ambaye anakwenda kusali afu aongee na Mungu, sasa sijui anaongea na shetani au sijui anaongea na nini. Kila mtu anayekwenda kwenye, manake sala manake ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu na muumba wako. Sasa wako ambao wanapata neema kabisa mpaka wanasikia sauti